Aina mbili za watu wanaokuzunguka. Kwenye aina za watu wanaokuzunguka, kwa mujibu wa mwandishi na mwalimu wa uongozi John Maxwell, anasema kuna aina mbili kuu za watu. Moja ni wale wanaoitwa fire lighters. Hao ni wale ambao wanaongeza hamasa katika maisha yako na katika kile unachofanya. Ni watu wanakutia moyo na kukupa nguvu ya kufanya kila siku. Wanaweza kuwa sehemu ya familia yako, wanaweza kuwa kazini kwako, marafiki zako na kadhalika. Yaani hawa kila ukiongea nao au kukutana nao huwa wanajisikia kutiwa moyo kupiga hatua zaidi. Yaani kila wakati unaona ukikutana nao watu hawa, kwa maneno yao, kwa vitendo vyao, kwa yale wanaoyafanya, yanakupa hamasa kusonga mbele zaidi. Kundi la pili ni wale wanaoitwa firefighters. Hawa kupitia maneno au matendo yao huwa wanazima kila mwamko ulionao juu ya kile unachotamani kufanikiwa kwenye maisha yako. Watu hawa neno lao moja tu linatosha kukukatisha tamaa na ukajiona hauna uwezo wa kufanya chochote kile. Mara nyingi wanakukatisha tamaa na hawakupi njia mbadala ya kukusaidia. Nia yao ni kukuona haufiki kokote kule. Changamoto kubwa ni kuwa jamii yetu imejaa firefighters zaidi kuliko firelighters. Kabla haujaanza kukagua wengine wako kundi gani, anza kujikagua wewe mwenyewe uko kundi gani kwanza. Kumbuka, neno lako moja tu linaweza kumsaidia mtu kufanya jambo kubwa leo. Chagua kuwa firelighter. Je, utakapokutana na watu leo, utawaambia maneno gani ya kuwapa hamasa? Siku itakapoisha leo, jiulize na utafakari, umekuwa firelighter au umekuwa firefighter? See you at the top.